Somewhere in Diani, kubarizi by the beach with Balala and Joho Ali. That's just how we live it here, starehe kupindukia.
Eh.
Swahili dishes, samaki kwenye sinia. Dau rice, Bango nights, that's just how we live it here. We sing together, sio?
Mm.
In Mombasani, oh, in Mombasani, in Mombasani, oh, in Mombasani.
In Mombasani.
That's just how we live it here, starehe kupindukia. Swahili dishes, mahamri na vitumbua. Matatu rides, Kaswida nights, that's just how we live it here. Hata huko nyumbani tunasema vipi? In Mombasani, oh, in Mombasani,
Mm. Ah. In Mombasani. Ah. In Mombasani.
in Mombasani, oh, in Mombasani.
In Mombasani. Jamani, in Mombasani. Na bila shaka tuko Mombasani.
Yeah, man. Kabisa.
Elvis, karibu sana ndani ya mjengo.
Yeah. Nashukuru sana kwa mwenyewe kwa show yako.
Mimi nimesema kwamba unaitwa Elvis, lakini kuna mtu pale nje hajui Elvis ni nani.
Yeah. Elvis kwanza, Elvis Nyaruri ni msanii wa country music. Mimi ni mzaliwa hapa Mombasa.
Mhm. Naam.
Nimeskulia hapa Mombasa pale Shimo la Tewa.
Yes.
Mamangu anatokea Kilifi, mamangu ni Mchonyi.
Mhm.
So naweza sema mimi ni mstaarabu kaa tu. Yeah.
So labda nikuulize.
Yeah.
Nikisikiza ngoma zako zimetulia, zimerelax, na bila shaka nimesikia kwamba ni country music.
Yes. Yes.
Mbona ukaamua tu country music? Tunajua kwamba sasa hivi wasanii wanakimbizana na midundo na mabanga na mavitu kama hizo, yani ma hype songs, lakini wewe ngoma zako zimerelax tu.
Yeah.
Nasikia tu nimetulia in Mombasani.
Yeah.
Labda kwa nini ukaamua country music?
First and foremost, country music unajua ni storytelling, unaona.
Mhm.
Alafu mimi Mwenyezi Mungu amenijalia kuwa na sauti.
Yes.
So nikaona yani nikiweza kupatia watu stories with my voice, angalau naweza fikia watu wengi kule.
Mhm. Yes.
Alafu sasa that's my gold mine.
Mhm.
Alafu nikaona sasa in order ni stand out lazima nipatie stories that's happening here in Kenya.
Mhm.
Yeah, that's why unapata kuna nyimbo kama In Mombasani, kuna nyimbo ingine inaitwa I Just Cannot Wait to Go Home, kuna Gichagi is Where I Long to Be.
Mhm.
Yeah, so country music pia inakuwa ni mziki ambayo the banjo ni it's an African instrument, alafu the banjo ina define country music sana.
Yeah. Mhm.
Lakini for a long time watu wamekuwa wakiaminia kuwa country music ni music foreign, ni music western.
Yeah, sure.
Lakini country music was music that was created with the slaves when walienda the US.
Mhm.
Yeah, so it's a cocktail of different cultures.
Naam.
Sio? Yeah.
Na nikiangalia nyote leo naona ni kama ambaye niko na macowboy ndani ya nyumba.
Kabisa, kabisa. Nimependa t-shirt yako pia.
Okay.
Cowboy dad.
So labda nikuulize, tunaona umejivaa kicowboy.
Yeah.
Pale nje nimeangalia pia vitu ambavyo umebakisha pale nje si kidogo.
Yeah.
Mm.
Yeah.
So labda niweze kuuliza, uko na mtu ambaye labda anakuvalisha
Najivalisha mwenyewe tu, huwa najistyle.
una Aha.
Mi ni mtu ambaye napenda fashion sana.
Mhm.
So napenda muonekano, so nachukua tu vile vitu ambavyo vinapendeza alafu naviekelea mwilini.
Wow.
Yeah.
That's so nice.
Alafu very soon na mipango ya kufungua cloth line yangu Gichagi Wear.
Oh, wow. Kwa sababu nikiangalia hiyo combination sio mbaya. Labda ukifungua cloth line yako pia haitakuwa mbaya vile.
Yeah.
Mhm. Labda niweze kuuliza Rob's Classic, pia wewe naona leo kidogo mna uwiano kidogo tu. Labda wewe pia uko na mtu ambaye anakuvalisha ama pia wewe unajivalisha mwenyewe?
Mimi huwa najivalisha mwenyewe.
Mhm.
Yeah.
Kwa hivyo leo niko na mafashionista hapa, yani chini ya maji,
Yeah.
Exactly.
kwa sababu nikiangalia nyote sio kidogo.
Yeah, by divine yani yeye ameamua leo atarauka atie cape yake, mimi na mimi nikatie cape ya Boxer.
Alafu naona mkaamua kudunga cowboy nyote na mambo inakuwa fiti.
Yeah. Yeah.
Labda nikuulize tu, labda uko na management ama unajimanage wewe mwenyewe?
Currently niko kwenye label, sainiwa AI Records, which is a sub party ya Universal Music South Africa.
Yes.
So hao ndo nafanya nao kazi.
Oh wow.
Yeah.
So it's not based in,
It's based in Nairobi. They have an office in Nairobi pale Ngong Road.
yeah, but the main office?
The main office is in SA.
Fine, that's interesting. How did you get to get connected to those people?
Yeah. Okay, so mi ni mtu ambaye huwa na push sana tafuta.
Uh-huh.
So nilihakikisha kwanza kazi yangu ni safi, yani nimekuwa fundi katika nachofanya, nimeunderstand mziki wangu vizuri.
Yes. Naam.
And then kulikuwa na event fulani ilikuwa inafanyika Ngong Racecourse in 2019 before COVID pale.
Mhm. Yes.
So nikawa nime open for a few other country guys, alafu majamaa wakaniona pale wakaniita interviews, nikapata shows, alafu from hapo ndo jamaa fulani alikuwa yuko kwenye ile show akaamua wacha ni introduce kwenye huu mzungu fulani ambaye alikuwa anatafuta a specific talent.
Mhm.
So tukakuwa in several communications na akapenda my thinking, my thought process na mziki wangu.
Mhm. Naam.
Kipindi kile nilikuwa nimefanya album tayari nimerelease, ilikuwa inaitwa She's the One.
Yes.
Hiyo nilifanya as an independent artist, nilifanya na Big Soul Entertainment.
Uh-huh.
Yeah, so nilitumia ile album yani ku mine for better, yeah,
And here you are. Labda how is the management? How is the thing, how are the things going compared to wewe ukiwa peke yako na sahii kwamba uko yes.
kwenye label. Yeah, ukiwa kwenye label kuna vitu vingi vinakuwa rahisi kwako, especially the creative process yani.
Mhm.
Maana sasa it's basically kuna budget ya kufanya hivi, tufanye video, tufanye record, alafu tu distribute ino mziki, kunakuwa na protocol.
Yes. Mhm.
So burden nyingi ambayo ulikuwa nayo as an independent artist inapunguzwa.
Yes.
Yeah.
Nikirudi kwako Robs Classic, the same question.
Yes.
Labda uko na management ama we uko wewe kama wewe?
Niko mimi kama mimi.
So far uko wewe kama wewe.
Ndio.
Na labda wewe unafanya tu muziki peke yake ama labda kuna kitu kingine unafanya apart from muziki?
Kuna vitu zingine nafanya apart from muziki.
Kama?
Mimi kuna botiki nimefungua ya manguo, alafu kuna mahali pia nimeajiriwa nafanya kazi.
Yes. Okay, so tuanze na hiyo botiki yako. Botiki yako labda iko kwa mitandao ama iko tu mahali umefungua hujaiweka bado rasmi kwa mitandao?
Bado sijaweka rasmi kwa mitandao kwa sababu bado kuna vitu ambavyo nataka niziweke mwanzo ndo ni
Mhm. Naam. Labda nikuulize botiki yako inapatikana wapi? Kwa yule ambaye labda kwa ule upande anaweza taka kukupromote, amesikia muziki wako, amesikia ni mzuri, labda anaweza taka hata kuja pale aweze kuzungumza nawe maneno mawili matatu, ama labda anataka kupromote katika botiki yako, inapatikana wapi?
Mtwapa.
Mtwapa.
Yes.
Mtwapa side gani? Mtwapa ni kubwa.
Mtwapa Golden Key School pale.
Golden Key. Okay.
Yeah.
So iko na jina labda botiki yako inajulikana kama nini?
Ya iko. Itwa CCB Fashion.
CCB Fashion.
Yes.
So msikilizaji, ukienda pale Mtwapa, ukifika pale unapata CCB Fashions.
Fashion, yeah.
Yeah, unajua kwamba ni boutique yake Robs Classic, ni msanii. Labda kama unaweza kutaka kupromote itakuwa ni vizuri sana. Na umesema kwamba kuna kazi nyingine unafanya.
Ndio.
Unafanya kazi gani?
Mimi nimeajiriwa Mombasa Cement pale.
Mhm.
Yeah, as a electrician pale.
Yes.
Yeah.
So wewe ni electrician.
Yeah.
Umesomea electrician ama yako ni talent pia?
Ile ni kitu ambacho nimesomea.
Umesomea.
Ndio.
Umesomea so pale okay, umesomea electrician. Kwa hivyo wewe ni una deal na nini labda?
Ya, pale nadili mambo na connection za moto nini na nini.
Mhm.
Yeah, vitu kama hizo.
Kwa hivyo apart from Bamburi Cement, labda mtu akakuhitaji kando, anaweza kupata ukaweza kumfanyia mambo ya electrician na electric na some stuff.
Yeah.
So tutakupata vipi kwa yule shabiki ambaye anakusikiza pale nje?
Mimi kunipata kwangu mimi ni natumia majina yale ya Robs Classic.
Mhm.
Mtu akinitafuta naweza nipata, tunaongea biashara.
Robs akikutafuta wapi specifically?
Kwenye mitandao.
Mitandao kama gani? Instagram, Facebook?
Instagram, Facebook, vitu kama hizo.
Yes.
Mimi huko ndo napatikana. Yeah.
Zote kama Robs Classic.
Kama Robs Classic.
Okay, back to Elvis.
Yeah.
No.
Umesema kwamba wewe unafanya voice overs and stuff.
Yeah.
Okay, apart from music, what else do you do? Sitaki kukuchokora, nataka uniambie wewe mwenyewe.
Yeah, so apart from music, mi huwa nachora.
Yes.
Alafu pia I'm a fashion coach, alafu nafanya voiceovers.
Wow.
Lakini music ndo priority at the end of the day. It's all about entertainment.
Yeah, fashion coach.
Yeah.
Umezungumzia kitu kizuri sana.
Yeah.
Labda uko na watu ambao unawavalisha.
Kuna mchizi wangu fulani actually ndo amenileta hapa.
Yes.
Yeah, yaitwa Ibra, anadili na magari.
Ehe. Yes.
So recently tumeanza kufanya kazi sote. Alafu si nimekuelezea kuhusu the Gichagi Wear, so very soon.
Ibra anauza magari.
Yeah.
Okay.
Yeah,
That's so amazing.
yeah.
Ehe.
Yeah, so very soon nikisha launch Gichagi Wear basically sasa from hapo nitaangalia namna yani ya ku branch out.
So umesema unataka ku launch hiyo nini fashion whatever.
Yeah.
So jina lake tayari officially ni Gichagi.
Ni Gichagi Wear. Gichagi Wear basically inamaanisha the country wear.
Kwa hivyo itakuwa okay.
Yeah.
Wow. So si ile Gichagi ya Kanairo.
Gichagi basically ni kaya tu, unaona ni kaya.
Yes.
Yeah, sasa ni ile tu album yangu inaitwa Gichagi.
Oh yeah, ni ile yes.
Yeah, na mi my thought process ilikuwa since it's the first country album, wacha itwe Gichagi ambayo inamaanisha tu country.
Yes.
So mi tayari nilikuwa najaribu kudefine this is how African country music should sound. Kama hiyo nyimbo ya Mombasa umesikia saxophone player akicheza pale, especially kwa interlude anacheza bango.
Yeah. Yes.
So kisisi tuwaone iko tu sawa, lakini let's say for instance we export the music menu internationally, kule wanaona something different, maana wanasikia wanaona okay, huyu jamaa amecheza vipi hichi chombo. Yeah. Yeah, so album yangu inaitwa Gichagi.
Wow.
So from hiyo Gichagi I'm trying to like monetize na hiyo brand ya Gichagi, kuangalia naweza branch out vipi nifanye shughuli mbalimbali.
So umeniambia so far umekuwa ukifanya voice overs, right?
Yeah.
Labda kuna voice over gani ushaifanya?
Yeah, Domino's Pizza. Tulifanya actually the face of Domino's kipindi kile ilikuwa ni Khaligraph Jones.
Yes.
Alafu mimi ndo nilikuwa ni the voice.
Wow, that's so nice.
Yeah. Yeah.
So labda mtu akitaka kupata pale anakupata vipi?
Unanipata mtandaoni Elvis Nyaruri, hiyo ni Facebook, Twitter, LinkedIn.
Unajua unaiongea tuko Mombasa amba watu huko hawaelewi kizungu sana.
Yeah. Ah, oh, sawa.
You're like Elvis Nyaruri. No.
Yeah, mi unanipata mtandaoni Elvis Nyaruri.
Yes.
Yeah, hiyo ni Instagram.
Unajua umesema kwamba umelelewa huku Mombasani. And I expect labda useme Elvis Nyaruri, but you're like Elvis Nyaruri.
Ah, si unajua tu yani mazoea. Mazoea yana tabu.
Okay, umezoea. Or when you go to Rome you behave like Romans.
Yeah, mazoea yana tabu. Kuna hiyo nyimbo hiyo ya taarab, mazoea yana tabu.
Naam.
So, yeah, ni mazoea, ila unanipata kwenye social media tu Elvis Nyaruri.
Naam.
Hiyo ni Instagram, Facebook, Twitter, LinkedIn, TikTok, kote tu kule.
Yes.
Alafu pia yeah, Elvis Nyaruri.
At Elvis Nyaruri. Yes.
Alafu ukitaka kunibook kwenye shows pengine hotels ama wapi wapi pale, nyarurielvis@gmail.com ama book nyarurielvis@gmail.com.
Naam. Wow.
Alafu sitakuja tuwape burudani.
That's amazing. So kidogo tu ningependa DJ atupatie ngoma yake Robs Classic. Inajulikana Chelewa.
Chelewa. Yes.
Ikifuatia naye yeah.
She was hurting slowly.
Sorry?
She was hurting slowly.
She was hurting slowly.
Yeah. Now I'll be doing fine.
So okay.
Nitakuwa sawa tu.
So nitakuwa nikirudi in a couple of minutes tuweze kutamatisha kwa sababu naona time yangu inasonga mbio sana. Ehe, DJ sijui kama uko tayari.
Sipokona machoni, chaguo langu ndo uliye moyoni, wage waambie naregea kwetu Simbata, mizawadi ni bebe, sisahau na viazi tamu, sinajua Sana. Ukiniacha nitabaki na nani? Siniache nichekwe, nakupenda sana. Niache nichekwe, siniache nichekwe, utanitesa sana. Siniache